Kuja ya mambo ujue ya ajabu kabisa ujue. Umeona? Kwa sababu kwanza tuangalie watoto shule hawaendi, wewe baba utoki, umeelewa bana, ukatafute riziki, na kawaida yetu wa Tanzania ili tupate riziki lazima tutoke toke tukabangaize huku mbili.
Mambo yote yamesimama.
Ufupi mambo yote yamesimama. Hivi kweli yani, kwa mfano kuna mtu mwingine mke wake mgonjwa, kuna ni mjamzito, utaweza kumpeleka hata hiyo kliniki?
Huko kaka mbali, wewe uliona machizi wanatembea barabarani tarehe 29? Uliwaona?
Tarehe 29 uliwaona machizi?
Kwa hiyo usiombee hicho kitu kitokee.
Yaani tusiombee kitu kijirudie tena.
Sijaona mwokota chupa wala chizi anayetembea uchi wala nani, wote watu walikuwa ndani.
Wala chizi wanaotembea uchi wala nini. Wote walikuwa kuonekana barabarani.
Kwa hiyo sasa serikali nani, tuseme sasa hii ya tarehe 9 hii Roma ya tarehe 9 hii kwamba tukae, umeelewa, na wao wembo waliangalia hili jambo ili kwamba hili jambo liko hapo, kama hizi romance zimeanza kutoka muda mrefu, au sio? Kama kuna shida au kama kuna shida hizi ya vijana au ya wazee au ya nini ya nini au ya taasisi ya mambo yote, hebu mimi nafikiri waitane wakae chini ili waliangalie. Sisi hatuhitaji kabisa tarehe 9 mambo hayo yatokee.
Zungumze wewe. Sisi hatuhitaji vurugu kabisa.
Hasa leo kama kawaida yetu tunakutanaga Jumapili.
Tumeshazoea wenyewe na amani yetu.
Haya, huu mpira tunaosema,
Huo mpira unaosema
tutauangalia
Kwani hata tarehe 29 kuna
tutauangalia.
leo tarehe 30.
mechi kafa ile.
Leo tarehe 30 mechi bado zinaendelea mpaka leo tarehe 9 mechi zinaangalia.
Leo tarehe 30.
Au Msimbazi wanapigwa leo.
Utaangalia mpira.
Haya imani kwa tutaangalia wapi?
Acha tarehe 30.
Msimbazi atashangiliaje mechi zao?
Ah, wewe Msimbazi hawezi kupigwa.
Si wengine watu wa vyombo.
Hamwezi kushangilia.
Si wengine watu wa vyombo.
Tena kushangilia wapi ndani?
Sasa nafikiri rafiki yangu
Utashangilia ndani una njaa?
utatoka.
Ule anasema wewe ushangilie ndani.
Kwa mazingira mimi nachoona hapa cha msingi labda sisi tujue tarehe 29 kwa chanzo ni nini.
Ushangilie ndani umeshiba. Utashangilia ndani una njaa. Watoto wanalia. Kuna mwanamuziki mmoja yule anaimbaga sijui unaangalia jiko paka kalala jikoni. Watoto wanalia
Mimi nasema kama inawezekana sisi kama vijana tuangalie chanzo ni nini tarehe 29 ilitokea na tarehe 9 nakuja chanzo ni nini, kwa hiyo pengine labda kuandamana.
Kwa sababu ashaanza kufukuta fukuta, viongozi waanze kufuatilia, wajue shida ni nini,
Yaani maana unajua mimi ndo fujo sawa kwa ajili labda kwa jambo moja au lingine. Lakini kumbuka mimi nitaathirika mimi au ataathirika familia yangu. Inawezekana mimi nikafanya fujo hapa lakini familia yangu wala haipo hapa wala haipo mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa mwingine wao wakaathirika. Mimi ninachoona ushauri kama inawezekanika wakae tu, yani watu wakae wajue tatizo ni shida ni nini, unaona ni nini, kwa kila mtu apate haki
Hebu waangalie ni shida ni nini, au wanaoleta fujo au vurugu ni nini.
anataka nini, kwa sababu
yake, atakani basi jambo lisi yani.
Lakini hata hicho wanachosema sijui cha tume sijui cha nini wanachotengeneza nacho kitengeneze mambo mazuri, kama kija na suggestion nzuri, au sio?
Lakini kwa kweli
Hiyo inawezekana.
Wanaweza wakapata chanzo.
mimi nilikuta tarehe 29 sijashiriki na tarehe 9 nasema sishiriki. Nipo ndani naumwa mimi natoka hospitali, si hamna usafiri kwa nini?
Hiyo sasa
Mimi binafsi kama mimi nasema mimi sishiriki.